Yes, bana, leo kwenye kikao cha tathmini tutazungumzia maneno mawili ambayo yamekuwa yanaleta ukakasi sana kwenye jamii, na ukakasi huu upo katika kwenye maamuzi, lakini pia kwenye matokeo ambayo yanakuwa yanaletwa kutokana na haya maneno mawili.
Ndio, ndio,
Na maneno haya ni dhamira pamoja na dhamiri. Dhamira kwa lugha ya wenzetu ni conscience, lakini dhamiri ni mission.
ndio, ndio, ndio,
Ni maneno ambayo ukiyacheza vibaya hapa katikati unaweza ukatoa boko pia.
ndio, ndio, ndio.
Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuyaweka sawa na mtu aweze kuelewa kwamba mimi nikisema ninadhamiria kitu fulani anakuwa anajua kwamba aha, kumbe inabidi niende hivi, na nikiwa na dhamiri juu ya jambo fulani pia inabidi ikae hivyo.
Ndio,
Na labda kwa kuanza pia, kwa sababu pia tunakimbizana na muda, dhamiri maana yake ni nini?
ndio. Okay. Asante sana. Na shukuru, mimi nitajibu kwa vile ambavyo kwa uzoefu wangu na vile nafahamu.
Mm. Ndio. Ndio.
Dhamiri ni kitu kinaitwa kusudio.
Mm. Ndio.
Najua kwamba ni kusudio au nakusudia, lakini hicho kitu kinakuwa hakiko dhahiri.
Mhm.
Okay.
Yani kiko ndani ya mtu, ndio inaitwa dhamiri.
Dhamiri.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo dhamiri ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu hakijatoka kwa watu, lakini anacho mtu ndani kinaishi.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Kwa mfano inawezekana mtu anafikiria kujenga nyumba.
Mm.
Hii iko ndani ya mtu, manake hiyo ni dhamiri.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo focus yake utamkuta matokeo yake ni nini utakayokuja kuyakuta kwenye visible. Tunasema visible maana kwenye mazingira yanayoonekana.
Ndio.
Unajua dhamiri inaanzia kwenye mazingira ambayo hayaonekani, ambako ni moyoni kwa mtu.
Okay. Ndio.
Ndio maana utasikia jamani, moyo ni kichaka.
Mm.
Tungelijua kuwa anachowaza ndo hiki.
Eh,
Ndio.
Sijui kama nielewa.
takuelewa.
Kwamba hata polisi tu wangelijua kwamba jambazi anawaza kuja labda kwenye kuvamia mahali fulani, yani wangelijua ile mawazo yake au dhamiri yake,
Mm.
Ndio.
anawaza kwenda kuvamia mahali fulani, wangelienda kumsubiri pale kwenye kile kituo ambako anategemea kwenda kufanya lile tukio, au wangemkamata
Mm.
Mm.
kabla hata hajafika kwenye lile eneo. Lakini kwa bahati mbaya sana dhamiri inaishi ndani ya mtu.
Ya mtu mwenyewe.
Kwa hiyo matokeo yake tunapokuja kuyaona yanaweza kawa chanya au hasi.
Ndio.
Okay.
Kwenye Biblia, mtanisamee mwenzenu kwenye kipindi chenu,
Hamna shida.
Na tunatamani tungepata hata huko kwenye Biblia ikoje.
nitakoti pia
Eh.
nitakoti pia kwenye Biblia katika Mithali mlango wa 23 mstari wa 23.
Mm. Ndio.
Mithali mlango wa 23 mstari ule wa 7 anasema, maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ajionavyo
Kwa maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
nafsini kwake ndivyo alivyo.
Kwa hiyo yote yale ambayo tunakuja kuyaona yanatokea mabaya au mabaya au mazuri, tafsiri yake yalianza kuwa dhamiri.
Ndio. Kwa hiyo mtu anapotenda, unataka kutuambia kwamba mtu anapotenda jambo baya ama anapotenda jambo zuri, maana yake anakuwa ameshadhamiria.
Ndio
Amelidhamiria.
ameshadhamiria na huwa linaanzia huko.
Kwa nini mahakamani wakati mwingine kunakuwa kuna kesi ambazo zinaendelea, alafu wanakuambia labda hakudhamiria kufanya hivi, yani kosa linakuwa ameshtakiwa kwamba
Hakudhamiria.
Ndio.
alidhamiria, lakini baadaye wakati kesi inaendelea inakuja kugeuzwa tena kwamba hakudhamiria kufanya hivi.
Ndio. Okay, naomba nikwambie kitu kwamba kinachokuja kutokea.
Mm. Mm.
Kwa bahati mbaya sana,
Ndio.
tafsiri za sheria za duniani na tafsiri za ulimwengu wa roho viko
Mm.
Mhm.
tofauti.
Okay.
Unajua viko tofauti kwa sababu gani? Kama tulivyosema, dhamiri ni kitu kinachojificha, akionekani, wakati sheria ina tafsiri kwa vitu vinavyoonekana.
Ndio. Okay, akionekani. Ndio.
Unafikiri unanielewa vizuri? Kwa mfano, mtu anakuambia ukifuatilia mtu yeyote aliyewahi kuua, hakuanzia tu siku ile ghafla kumuua mtu.
Tunakuelewa. Mm.
Hata aliyempiga kofi moja, unasema jamani, alimpiga kofi moja tu.
Mm, mm.
Alafu yule akafanya nini? Akafa.
Akafa.
Alafu akifika mahakamani atawatasema aliua pasipo kukusudia.
Kukusudia.
Unaniona? Kwa nini aliua kwa kukusudia? Kwa sababu alimpiga kofi moja tu na akaanguka chini.
Ndio.
Lakini nitakwambia huyu mtu kuna siku aliwahi kusema mimi kuna siku nitakuja niue mtu.
Mm, mm.
Yaani dhamiri yake ndani inasema kuna siku mimi nitakuja kuua mtu.
Sasa nataka kufahamu kwamba dhamiri yenyewe kusudio lake hasa ni huwa ni nini?
Kwa hiyo dhamiri kusudio lake.
Mm. Ndio.
Unajua kuna wakati dhamiri kuna ziko mbili.
Mm.
Kuna dhamiri ambayo Tunasema dhamiri ndio ambayo inatawaliwa kwenye ulimwengu wa roho kabla ku produce vitu.
Okay.
Kwa hiyo kabla kuproduce vitu viwe ni vizuri au vibaya, inatangulia dhamiri.
Inatangulia dhamiri.
Kwa hiyo kule kwenye dhamiri tunasema invisible. Kule kwenye invisible ambako inaishi dhamiri ndiko ambako uharibifu huwa unatendeka.
Okay.
Kama dhamiri ya mtu imeharibiwa kule kwenye invisible, maana yake kule kusikoonekana ambako ndo moyoni mwa mtu, kama imeharibiwa au imeshambuliwa na mapepo au imeshambuliwa na roho za ukoo au imeshambuliwa pengine na roho za mila, ndipo ambapo anaweza kuwaza mambo mabaya.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Nakuelewa.
Anaweza kuwaza kuua, anaweza kuwaza kuiba, anaweza kawaza kutenda mambo yote unayoyajua maovu. Halafu baadaye sisi tunakuja kukutana na yale mambo huku hadharani. Unanipata vizuri?
Ndio.
Yeah?
Na
Tunakuelewa.
Unanipata vizuri? Lakini pia kuna mtu ambaye dhamiri yake imekombolewa. Kuna dhamiri yake imekombolewa, na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima na ndiko dhamiri inaishi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunachotofautiana, kwa nini mambo mabaya yanakuja kutokea ambayo hatukuyatarajia? Kwa sababu mtu amekosa kulinda dhamiri yake.
Kuna namna ya kuweza kuizuia hii dhamiri?
Ndiyo, kuna namna
Kwa namna ipi unaweza kuizuia?
unaweza kuizuia dhamiri yako. Unazuia kwa namna gani? Unaweza kuizuia kwa maana ya kwamba kufika kwenye nyumba za ibada.
Okay.
Unapofika kwenye nyumba za ibada, huko unapata nguvu ya kuilinda dhamiri. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo kinachomfanya mtu dhamiri yake iwe protected ni nini? Ni nguvu za Mungu. Kwa pasipo nguvu za Mungu huwezi kulinda dhamiri. Nitakupa tu mfano. Sasa hivi ndugu yangu unaitwa nani?
Franki.
Frank. Nikupe mfano mano ya dhamiri. Utaona hapa nitamchekesha kidogo dada yetu Zawia Haji.
Na ashaanza kucheka kabla hajajua.
Tufanye sasa hivi hapa tu kuna mwanamke anapita. Kuna mwanamke
Anapita.
Anapita.
anapita. Unajua mwanaume kikawaida lazima utakuta anageuka.
Eh.
Anakusindikiza Zawia Haji.
Tumeambiwa.
Sio unanielewa? Sasa ile kinachokusindikiza kile ni dhamiri.
Ah.
Okay.
Sio unanielewa? Halafu utajikuta tu baadaye ngoja nigeuze jicho.
Okay. Kwa hiyo ile mtumishi sio tamaa, ni dhamiri.
Kwa ni dhamiri.
Kwa hiyo ile imetoka ndani ya roho.
Ndani ya roho. Sio kama unanielewa?
Kwamba nimedhamiria nimsindikize.
Kwa hiyo sasa inamsukuma. Kwa hiyo asipoweza kuicontrol mwisho inaenda kutenda.
Ah.
Mwisho ataanza kutafuta namba ya Zawia. Matokeo ya wapi sasa ya hadharani ni kwenda kuchukua namba ya nini?
Ya Zawia.
Ya Zawia. Lakini mwanzo ilianza nini? Dhamiri.
Okay.
Sio umenielewa?
Tunakuelewa.
Anapopita tu hivi tayari dhamiri kamwambia unamuona yule dada? Yule dada ni mzuri.
Ndio.
Sasa hiyo ni nini? Ni dhamiri.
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 Kwa hiyo una uwezo wa kuishinda.
Na dhamiri ni ya kujifunza au mtu anazaliwa nayo?
Dhamiri ni vitu ambavyo ni kitu kinaitwa natural. Mtu anazaliwa nacho na nyingine inamuingia. Anajifunza. Nafikiri unanielewa. Anayozaliwa nayo inawezekana kwa mfano baba, baba kuna vitu alikuwa anafanya, inaitwa spirit generation spirit.
Ndio. Okay.
Au roho za vizazi. Inawezekana baba au baba alikuwa mpiganaji, alikuwa mpiga ndondi. Sasa anapozaliwa huyu mtoto, anapokuja age fulani, unaikuta tayari anapenda kupigana.
Okay.
Automatic, hajafundishwa na mtu. Unakuta anapenda kupigana.
Kupigana.
Kwa hiyo dhamiri yake mle ndani inamsukuma, kuna effort mle ndani inamsukuma automatic, unakuta anaingia kufanya nini?
Kupigana.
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 Hiyo inaitwa dhamiri. Sasa ili aweze kuepukana na hiyo roho automatic mpaka atakapofika kwenye nyumba za ibada, akisha kuwa mtu wa imani, sasa atakuwa na uwezo wa kuishinda ile dhamiri, hata kama inamsukuma akapigane, halafu kuna roho inamwambia wewe umeokoka, kwa hiyo anaishinda.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo hivyo dhamiri, kama ambavyo nimetolea mfano, mwanamke anakuwa anapita kama Zawia, dhamiri inakwambia unamwona yule dada ni mkali yule dada, halafu dhamiri roho wa Bwana anakwambia wewe umeokoka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa umeishinda ile dhamiri iliyoko ndani iliyotaka kufanya jambo baya.
Okay. Kuna kitu nazidi kuelewa hapa kwa upana zaidi kutokana na jinsi unavyotueleza.
Ndio. Ndio.
Kabla tujaenda kwenye dhamira, tuko kwenye dhamiri.
Ndio. Ndio.
Kuna uhusiano gani kati ya dhamiri na dhambi?
Uhusiano kati ya dhamiri na dhambi.
Na dhambi.
Unajua dhamiri na dhambi kuna mahusiano, kwa sababu kama nilivyokuambia dhambi ni silaha ya shetani.
Ndio.
Lazima ujue hicho kitu. Silaha ya shetani ni dhambi. Yaani hawezi shetani kumpiga mtu pasipo dhambi. Hana mlango huo. Na ndio maana Biblia ikasema wala msimpe ibilisi nafasi. Sio kama unanielewa?
Ndio.
Nakuelewa.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Nafasi.
Kwa hiyo sasa mlango wa shetani ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ndio anayoitumia mara nyingi kuipiga dhamiri.
Nafikiri unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo dhamiri kama ni njema, dhamiri kama ni njema kwamba mimi labda pengine mimi ni mtangazaji. Mimi ni mtangazaji.
Mtangazaji.
Inaweza shetani haupigi utangazaji, wala shetani hampigi Frenki. Ila shetani akitaka kumpiga Frenki analeta kitu kinaitwa dhambi. Ile dhambi haiji mwilini kwa nani?
Kwa Frenki.
Kwa Frenki. Yenyewe inakuja kwenye dhamiri.
Okay.
Dhambi inaishambulia dhamiri.
Vile ambavyo anavidhamiria.
Na ndio maana Yesu akasema hivi, kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Hivi hebu nikuulize swali.
Hata Qurani pia inasema hivyo.
Hivi hata Qur'ani inasema zawiaje? Hebu niambie sasa.
Kwa Qur'ani yenyewe inasemaje?
Sasa
Inasema zina sio kushiriki tu. Kuna zina ya
Bali
ya macho.
macho.
okay.
Sasa
Kwa hiyo zina ya macho kumtizama, kumtamani, tayari umezini.
sasa tayari umezini.
Okay.
Sasa unaona hapo sasa ilivyo. Kwa ndio maana nimekwambia shetani hampigi mtu, hampigi Frenki wala Anthony wala Zawia wala Bwana Yusto.
Ndio.
Ila shetani anachokifanya anaipiga dhamiri, na hata dhambi inaenda kuishika dhamiri. Kwa hiyo ndipo pale unaanza kuwaza kwamba da, kuna hiki kitu. Kuna hiki kitu. Kwa hiyo matokeo yake ndio unaenda kutenda. Kwa hiyo ndio Yesu akasema kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo sasa nini tunafanya?
Amekwisha zini.
Kwamba hata mapigano yetu tunapaswa kupigana sana na dhambi kwenye dhamiri, sio kwenye macho haya ya kawaida.
Okay.
Na ukitaka kupigana kwenye macho haya ya kawaida umeshashindwa. Ndio maana mimi huwa nashangaa sana watu wanaozungumzia sana muonekano wa mtu kama ndo, yani muonekano wa mtu ndio wanatafsiri dhambi.
Ndio. Ndio.
Dhambi ukitafsiri kwa muonekano umeshashindwa. Unatakiwa uitafsiri kwa dhamiri.
Ndio.
Yaani ukitafsiri kwa dhamiri ndio umefanikiwa. Na ndio maana leo watu wanahubiri mavazi.
Unawezaje ukaijua dhamiri ya mtu kwa kumwangalia? Yaani mimi kwa kumwangalia Bwana Yusto, kwa kumwangalia Zawia, nawezaje nikajua dhamiri yake?
Okay.
Kuna iko vipi yani?
Ni rahisi. Ni rahisi. Ni rahisi. Nitakachokijua kutoka kwa Zawia Haji ni matunda.
Okay.
Matunda, yani maisha ya mtu ni maisha ya mtu ni matunda.
Tunda ya matendo yake.
Ili Yusto, nikitaka kumjua Yusto ni nani, ninachoanza kujua ni matendo anayoyatenda kila siku Yusto. Nikianza naye kuanzia asubuhi mpaka saa 12 nimeshamjua Yusto ni nani.
Ndio.
Kwa sababu nitaona ongea yako. Kile unachoongea ndo matokeo ya dhamiri yako, na kile unachokifanya ndo matokeo ya dhamiri yako.
Okay.
Hata vile unavyojibizana na watu ndio matokeo ya dhamiri yako.
Dhamiri yako.
Kile anasema kimtokacho mtu ndicho kiujazao moyo wake. Kwa hiyo dhamiri ile ambacho imeshiba ndicho ambacho wewe unatoa. Kama imeshiba mafanikio, wewe muda wote unachofanya huku ndani ni bidii inayohusiana na mafanikio.
Okay.
Kama imeshiba starehe, wewe muda wote unachowaza ni starehe.
Ni starehe.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Nimesema dhamiri inaishi ndani ya mtu.
Ndio.
Ba.
Na hiyo dhamiri inavyoishi ndani ya mtu, na shetani anachokifanya anaiwinda dhamiri kuipiga.
Ndio.
Kwa namna nyingine dhamiri ni nafsi.
Ndio. Sasa hapo nimekupata.
Unanipata vizuri hapo Yusto? Dhamiri kwenye nafsi ya mtu ndio dhamiri.
Inatoka kwenye nafsi ya mtu.
Kwa hiyo na ndicho ambacho shetani anakiwinda. Na hata mafanikio ya mtu yanakaa kwenye dhamiri.
Na vipi kuhusu dhamira?
Yeah, okay. Dhamira, mimi kwa uzoefu wangu. Sasa tunaposema kuna dhamiri alafu
Kuna dhamira.
Kuna dhamira.
kuna dhamira. Dhamira sasa ni tunaweza tukasema dhamiri huzaa dhamira.
Dhamira.
Mimi kwa uzoefu wangu ndo ninachokiona kwamba dhamiri ndo mzazi wa dhamira.
Wa dhamira.
Dhamira sasa ni kusudio, yani umekusudia sasa.
Mission wanaita.
Mission tayari. Nafikiri umeniko sawa sawa sasa.
Umedhamiria.
Umedhamiria. Kwa hiyo tunasema dhamira. Tumesema dhamira alafu na dhamiri.
Dhamira.
Dhamiri.
Dhamiri alafu inaenda dhamira.
Dhamiri sasa tunasema ni wazo ndio linaloishi ndani ya mtu.
Ndio.
Halafu tunasema kitu gani kinafuata?
Dhamira.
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 Dhamira tunasema ni mpango.
Kusudio.
Yaani lengo kuu.
Lengo kuu.
Unaona hicho kitu kinachotokea? Kwa hiyo wazo huzaa mpango.
Ndio. Okay.
Wazo huzaa mpango.
Kwa unaweza kuwa mpango labda positive au negative.
Au negative.
Mradi tu ni mpango wote ule.
Ni mpango wote. Kwa mfano, unapata wazo la kuoa.
Okay.
Umeona? Au kuolewa Zawia Haji.
Zawia.
Ile inaitwa nini? Dhamiri.
Ndio.
Patamu hapo.
Dhamiri. Sasa inakuwa iko ndani, hakuna mtu anaiona. Halafu dhamira sasa ni nini? Ni mpango. Sasa ndo wanaanza kuona watu, unatokea saruni, unaanza kutengeneza nywele vizuri, kwamba mimi nimekusudia mwaka huu lazima nifanye nini? Niolewe.
Niolewe.
Sasa mipango ndo inaanza kurekebisha nywele.
Ndio.
Ulikuwa upaki kucha, nani unaanza kupaka kucha. Kwa sababu tayari mpango umeshakamilika.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo.
Okay.
Kwenye mafanikio sasa, dhamiri na dhamira inafanyaje kazi ili mtu aweze kufanikiwa?
Ya, kwenye mafanikio. Ndio. Aweze kufanikiwa. Asante sana dadangu. Na kushukuru sana Zawia Haji, Bwana Yusto pamoja na Bwana Frank.
Naam.
Nikwambie, nijitolee mimi mfano.
Ndio.
Ninakumbuka mwaka 1900 ilikuwa na 98. Nikiwa nalima na baba yangu kijijini Tulaumba, Mzee Musa Mkane, tukiwa na pamoja na mama, ilikuwa ni mwaka wa njaa.
Ndio. Okay.
Sasa kulikuwa na njaa na halafu hakuna chakula.
Okay.
Sasa 98.
98 hiyo.
Sasa tulikuwa tunalima, kali sana, kali sana.
Kulikuwa kuna njaa kali sana ilitokea 98 ile ya. Ndio.
Sasa tulikuwa tunalima na baba na mama, tulikuwa tunalima ulezi. Tukiwa tunalima sasa, mimi nikasikia sauti. Nikasikia sauti ikiniambia kwamba wewe ni mchungaji.
Sauti.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa kumbuka hapo nazungumzia 95, nimeingia shule 93.
Okay.
Kwa hiyo 98 ukijaribu kuona hapo ni darasa la 5, si ndio manake?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo tayari ukijaribu kutoa miaka hapo manake niliingia 13 hivi.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka kama 12, 13 hivi.
Ya.
Okay.
Nikasikia sauti, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Na wewe utakuwa mfanyabiashara.
Okay.
Unaniona maneno haya?
Ndio.
Wewe utakuwa mtumishi wa Mungu na wewe utakuwa mfanyabiashara na wewe utakuwa unatembea mataifa mbalimbali na ndege huko angani.
Na wewe utakuwa mfanyabiashara.
Sasa nikiwa nalima na wewe, unaona hapo sasa sauti hiyo sasa iliponiingia mimi, dhamiri yangu ikaniambia mwambie baba na mama.
Ndio. Okay.
Nikamwambia mama, nikasema mama, mimi haya maisha sitaendelea kuishi. Mimi nitakuwa mfanyabiashara na nitakuwa mchungaji. Na nitakuwa mchungaji.
Mchungaji.
Ghafla kuanzia hapo hapo siku hiyo hiyo baba alikuwa anagema uranzi. Ilikuwa ikifika saa 9 ananiambia Chesi, kipindi hicho jina langu lilikuwa naitwa Chesco.
Okay.
Anasema Chesi, alikuwa anasema Chesi, chukua dumu kugema uranzi. Sasa mimi kwa sababu tayari dhamiri yangu
Mm.
Kuwa mchungaji.
imeshaniambia wewe ni mchungaji, wewe ni mfanyabiashara, nikajua wachungaji hawagemagi ulanzi.
Kusudio lako.
Kwa hiyo tayari nikaandaa mpango wa kumkatalia sasa baba kugema ulanzi.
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 Aliposema sasa baba akajua ni kama kawaida, akasema chukua dumu kwenda kugema ulanzi. Nikamwambia baba, mimi leo siendi kugema ulanzi. Kama nilivyokuambia pale, mimi ni mchungaji na mimi nitakuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kuanzia leo baba, ulanzi sigemi. Na baba alikuwa mkali sana.
Sigemi. Eh.
Haijalishi ukali wa baba, nilikuwa tayari nimeshaweka mpango kwamba hata kama baba atanilipia ada, hata kama baba atanifukuza, mimi siachi huu msimamo wangu, kwa sababu nimeshasikia sauti na dhamiri imeniambia wewe ni mchungaji, wewe ni mfanyabiashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kusimamia mawazo yangu.
Ndio.
Okay.
Baada ya hapo, mtumishi wa Mungu, nilipoondoka shule, nimemaliza shule, kilichoanza nilianza utafutaji. Kila nilichokuwa nakitafuta na kila kazi niliyokuwa naifanya, nilikuwa nalenga mafanikio.
Mm.
Nilikuwa nalenga kuwa mchungaji na kuwa mfanyabiashara.
Okay.
Unaona hayo mambo nimekuambia kwamba dhamiri ni nini? Ni wazo kutoka ndani, ni wazo.
Kutoka ndani.
Halafu inakuja dhamira ni mpango. Kwa hiyo mimi ile dhamiri yangu ya kuwa mchungaji na kuwa mfanyabiashara nikaipa mpango.
Mm.
Nikaipa mpango.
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 Nikasema kwa kuwa mimi nitakuwa mchungaji, sitakiwi kulala na mwanamke. Unaona mpango huo?
Yes.
Sitakiwi
Kulala na mwanamke.
Kulala na mwanamke.
isije kutokea kuna binti akaleta mtoto nyumbani kwa mama.
Sasa hapo ilikuwa ni enzi za ujana wako sasa.
Ni utoto sasa, ukumbuka ile ni ujana ujana, angalia mpango.
Eh.
Nakuelewa.
Jamani, mnafikiri mnaniona dhamira sasa hiyo. Nikajiapia kwamba sitakuja nimletee mama binti mwenye ujauzito nyumbani.
Okay.
Na halafu pia nikajiwekea mpango, kila hela nitakayoipata sitaifanyia matumizi, nitatumia tu kwa basic needs, lakini hela kubwa nitaiweka kwa ajili ya kuhakikisha natimiza ndoto zangu za kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Kwa sababu tayari kulikuwa kuna dhamira ambayo ilikuja pale ambayo ni malengo makuu sasa yani.
Tayari kuna dhamira. Kumbuka baba yangu anaishi kwenye nyumba vitatu, nayo nyumba ni ya udongo. Vyumba ni vitatu, havitoshi, navyo ni vya udongo brother. Lakini mimi ninamwambia baba nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, nitakuwa natembea na ndege angani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kilichoanza sasa, nikaanza nikakaa kwenye ule mpango. Nikaanza sasa kufanya effort, kila hela inayopatikana na hakikisha kwamba naiwekea malengo. Kwa hiyo nimejaribu kufafanua nafikiri kuhusiana kwamba dhamiri au na dhamira vina mahusiano gani na mafanikio.
Eh. Na mafanikio.
Na leo unayeongea naye huyu
Sema ume
Eh.
leo ni mfanyabiashara, na leo ni mchungaji, na leo natembea na ndege mataifa mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Hata hivi juzi tu ulikuwa Misri.
Nilikuwa Misri. Lakini ukijaribu kuona kilichoanza ni mwaka 98. Dhamiri inanikuta ndani kwamba nitakuwa mfanyabiashara.
Mm. Vijana wa eh.
Hata wewe sasa hivi Yusto, dhamiri ikikwambia unaenda CNN, lazima uende.
Ndio.
Kwa hiyo kila ukiingia kwenye kipindi utakuwa unapiga, yani unapiga sio unaangalia El Olama, unaangalia CNN.
Mm. Mm.
Yani kwamba mimi hapa napiga lengo nifike wapi?
CNN.
CNN.
Na hiyo ni dhamira hiyo.
Kwa hiyo ni dhamira.
Okay.
Na nafikiri wanielewa.
Kuna yako mengi.
Vijana wanawachia neno gani katika haya ambayo tumeyazungumza?
Sema before tujafika kuachia vijana, kuna hili ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambalo linamhusu TB Joshua ambaye sasa hivi hatuko naye, kuhusiana na yale ambayo alikuwa akiyafanya.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hili kwenu hasa watumishi wa Mungu lina tafsiri gani? Ni dhamira, ni dhamiri au ni dhambi? Kwa sababu ndio vitu ambavyo tumevigusa hapa.
Okay. Asante sana na kushukuru sana kwa ajili ya swali hilo. Naona Zawia Haji hajataka kuligusia.
Yeah.
Zawia Haji, wewe unaonaje?
Ingekupendeza tungekusikiliza wewe. Yeah.
Asante sana.
Mimi sijauelewa kwanza huo mgogoro.
Hujauelewa mgogoro. Sawa, okay. Mimi ninaomba niongee kitu cha uhalisia.
Sijauelewa bado.
Mm.
Ni kwamba tunapaswa kuwa, Yesu akasema jiangalieni sana mnavyosikia.
Mm. Mm.
Kuna effect kubwa sana kwenye kusikia.
Mm.
Yaani maisha ya mwanadamu yamebebwa na kusikia. Kusikia ndo chakula cha binadamu cha kila siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema jiangalieni sana mtakavyosikia. Kwa mimi nilivyosikia katika hili ambalo unalielezea, sio kwamba ni nini nimelisikia, lakini mimi ninachotaka kuzungumza kwamba kama hilo jambo lilikuwepo, kwa nini lisingeongelewa kwenye kipindi akiwepo?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yes.
Kwa hiyo automatic unagundua kwamba hilo jambo lina ukakasi.
Mm. Ukakasi.
Lina ukakasi. Kwa sababu kama leo unakuja kuleta shutuma au mashtaka wakati mtu hayupo, wakati alikuwepo hukuleta mashtaka,
Mm.
Mm.
halafu akiwa hayupo ndo unaleta mashtaka,
Mashtaka.
Mashtaka.
inakuwa sio sawa na linakuwa halina ukweli ndani yake. Ni sawa sawa na kwenda kufungua kesi ya kumshtaki marehemu kwamba marehemu nilikuwa unafungua kesi mahakamani kwamba namshtaki amenipiga.
Mm.
Ushahidi hamna.
Yani sio mnaelewa, yani namshtaki marehemu kuwa amefanya nini?
Yeye mwenyewe hayupo.
Amenipiga. Sasa watu watakuuliza marehemu amekupiga?
Mm.
Hivi inawezekana marehemu hakupiga? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nakiona kinaendelea.
Okay.
Kwa sababu
Tukiachana na issue ya TB, kwa sababu upo hapa mtumishi, mkoa wa Njombe umekuwa ukiripotiwa sana sasa hivi kuna matukio ambayo yanaendelea hasa ya mauaji.
Ndio.
Ipi kauli yako kama mtumishi? Lipi neno lako?
Okay.
Mm.
Kwa mkoa wa Njombe watu wamekuwa kuhusiana na mauaji.
Wanakuwa wana dhamiri.
Mm.
Hapo ninachojaribu kuangalia kwamba watu ni kwa sababu ya dhamiri mbovu.
Mm.
Dhamiri mbovu.
Mbovu.
Hasa dhamiri, ninaposema dhamiri mbovu au dhamiri zilizoshambuliwa na ibilisi ni kwamba watu wanaamini mafanikio katika ushirikina.
Okay.
Na hilo ndio tatizo kubwa. Lakini ninachotaka niwaambie Watanzania pamoja na wasikilizaji wa Nyanda za Juu Kusini wanaonisikia kwamba mafanikio halali na mafanikio yenye amani yanapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kufanya kazi kwa bidii.
Kwa bidii.
Biblia inasema mikono ya mwenye bidii huelekea utajiri.
Okay.
Hakuna mganga anayegawa utajiri wala hakuna mtu wa aina yoyote.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia hata hayo mauaji mengi yanahusianisha wivu wa kimapenzi, yanahusianisha ushirikina, tamaa ya mali, ndio hayo mambo mengi yanayoendelea.
Mm. Ndio.
Lakini pia kuhusiana na hilo jambo, nataka niwaambie kwamba watu kwamba ndio maana tupo watumishi wa Mungu.
Mm.
Ziko nyumba za ibada.
Mm.
Mm.
Likitokea jambo limekuzidia, njoo ujiulize.
Okay. Ndio.
Sisi watumishi wa Mungu tupo, tutakupa ushauri.
Okay, asante kwa time yako. Na una kipi hasa cha kumaliza cha kuambia vijana kuhusiana na ile topic ambayo tulikuwa tunazungumza, maana ya dhamiri na maana ya dhamira pamoja na dhambi, na tumeelewa maana ya dhamiri ni nini, maana ya dhamira ni nini.
Yeah.
Sasa lipi hasa kwa dakika moja tu neno lako la mwisho, dira ya duara inafuata.
Neno langu la mwisho ni kuambia vijana wenzangu na wasikilizaji wote kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Utajiri unaanzia kwenye moyo wako ambako ndio dhamiri ilipo.
Okay. Mm, mm, mm.
Na kila kitu au mafanikio au uzima unatokea kwenye nini? Kwenye dhamiri. Kwa hiyo niwaambie kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, na bila shaka ninaamini wewe tunayeongea naye leo hautakuwa kama ulivyo, utakuwa mtu mwingine. Huyu Anton ninayezungumza naye alikuwa kama wewe, lakini leo niko hapa studio naongea na wewe.
Asante kwa
Natamani pia kesho nisikie na wewe uko hapa studio, msikilizaji ambaye unasikiliza unasema na mimi nilipoilinda dhamiri yangu na mabaya, leo hii niko hapa studio nahojiwa.
mm. Okay, asante.